Naitwa Zefania Lyamuya, ni afisa leseni toka COSOTA. COSOTA ni mdau wa karibu sana kati ya watu wa habari na wale ambao wanatuletea, wanaotuburudisha kwa maana ya wasanii. COSOTA ni nini? COSOTA ni chama cha kimiliki ambayo kimeanzishwa na sheria namba 8 ya mwaka 1999, kifungu cha 46 ndio kimeanzisha hii. Na COSOTA ina miamvuli miwili, inasimama kama tunasema ni copyright office, kwa maana ni ofisi inayosimamia haki miliki, lakini wakati huo huo COSOTA inasimama kama chama cha wasanii, kwa maana ya kwamba COSOTA inakusanya na kugawa mirabaha kwa wasanii au wabunifu wa aina mbalimbali. Moja ya majukumu ya COSOTA ni kulinda na kutetea haki za wasanii. Kwa sasa hivi tuna ofisi Dar es Salaam peke yake, lakini tuna furaha kuwatangazia kwamba tutafungua ofisi muda si mrefu katika jengo hili Wizara ya Habari ilipo hapo, ghorofa ya 5. Tutakuwa tuna ofisi pale, na nafurahi zaidi kueleza kwamba mimi ndo nitakuwepo huko. Kwa hiyo nategemea ushirikiano wa karibu sana kutoka kwenu. Sasa niende kwenye mada moja kwa moja ya leo kwamba katika kutekeleza majukumu yake COSOTA ina kanuni mbalimbali ambayo inazisimamia kama ilivyo kwa taasisi nyingine. Sasa hivi tuna kanuni hii inayoitwa maonyesho na mawasiliano kwa umma. Kanuni hizi zilitungwa mwaka 2003. Sasa wakati huu tulipohamia huku imeonekana ni vyema kanuni hizi pia na zenyewe zikafanyiwa marejeo ili ziendane na wakati wa sasa. Lengo kubwa la kanuni hizi ni kuhakikisha kwamba ile kauli ambayo sasa hivi tunaenda nayo kwamba tuhakikishe kwamba wadau wetu ambao ni wabunifu, na hapa tukiwalenga zaidi wasanii hasa waimba hawa wa muziki na wa filamu, kwamba tunakuwa na wasanii maarufu wenye kipato na sio maarufu wasio na kipato, kwa sababu kauli imekuja kwamba sasa hivi tuna wasanii maarufu lakini hana kipato, na nyinyi ni mashahidi, mko kwenye media, unaweza ukamuita kwenye interview sana ondoka akataka chochote kitu kwa maana ya nauli ili aweze kufika. Sasa hatutaki kulenga huko, na tunafahamu kwamba kazi hii ya sanaa kwa sasa mara nyingi ina age limit, ni kama mchezo wa mpira. Huwezi kusema kwa mfano leo hii umchukue mzee King Kiki ukampambanisha na Diamond jukwani, mzee King Kiki hawezi kuperform kwa speed ile alionayo Diamond, ina maana tayari yule mzee amesha retire. Sasa hivi ndio kipindi cha yeye kula benefit ya zile kazi zake. Ukipita kila sehemu utasikia kitambaa cheupe inapigwa kwenye harusi, ukienda kwenye kila bar, ukienda sasa hivi live band zipo nyingi, lakini hawana nyimbo zao. 90% ni nyimbo za wazee. Wale wazee wako tu nyumbani wametulia, hawaitwi hata kwenye performance. Vijana sasa hivi ndio wanatembelea zile tuzo zao. Kwa kanuni hizi sasa tumezirekebisha ili ziendane na mazingira yao. Kwa leo sasa katika kanuni hizi nitaongelea kipande kidogo tu cha broadcasters, kwa maana ya mashirika ya utangazaji. Ni kwa jinsi gani mashirika haya sasa hivi tutaweza na sisi kushiriki katika kuwainua wasanii. Basi mwezi Julai mwaka huu chama cha Hakimiliki kama nilivyoeleza tulihamishwa kutoka tulipokuwa kuja Wizara ya Habari. Baada ya uamuzi huu, katibu mkuu wa Wizara ya Habari aliitisha kikao kati ya viongozi wa COSOTA, Wizara na TCRA, ambapo aliagiza COSOTA tushirikiane na TCRA kurejea vikokotoo vilivyokuwa vinatumika katika utoaji wa leseni kwa vyombo vya utangazaji ili kuweka mazingira mazuri ya kulipa leseni za matumizi ya kazi za wasanii. Tuelewane kwamba msanii anapokuwa na kazi yake, yeye ndo ana uwezo wa kuruhusu kwamba kazi yangu itumike wapi na isitumike vipi. Tunafahamu kuna vituo vipo ambavyo msanii amesema bana, nyimbo zangu zisichezwe hapo, na yeye yule mwenye kituo hawezi kulazimisha ichezwe. Na kuna vituo ambavyo vimeamua msanii fulani sisi hatutamcheza, na yule msanii hawezi kwenda popote kwenda kusema bana, nataka Dodoma FM icheze nyimbo zangu, kama wakati Dodoma FM tushasema sisi hatutaki kuzicheza. The same applies na msanii. Sasa ili chombo cha habari kimfikie kila msanii ilionekana ni ngumu, ndio maana COSOTA ikawekwa hapo. Kwa hiyo COSOTA inasimama kwa niaba ya wasanii kwenye kutoa leseni, kuruhusu kutumia kazi zao. Sasa kazi iliyofanyika baada ya kikao hicho, tulibadilisha kikokotoo. Mabadiliko hayo yalifanyika kwa kupanua wigo wa makundi kutoka makundi 10 ya awali na kuwa makundi 5 ya sasa. Awali kwenye kanuni za zamani, wakati wa ukokotoaji tulikuwa na makundi 10 ambayo tutayaonyesha hapo mbele, ambayo tulikuwa tunayatumia katika kukokotoa ili kujua kwa mfano redio hii tutaichaji vipi, redio hii itachajiwa vipi, ili kuwezesha kuwalipa wasanii wetu hawa. Makundi haya hutumika Kwa kuwatoza vyombo vya utangazaji TV na redio kutokana na matumizi ya kazi za ubunifu zinazolindwa na sheria ya kimiliki na kishiriki. Mabadiliko haya yanalenga kupunguza ukubwa wa tozo katika ulipaji wa leseni za matumizi ya kazi ya ubunifu zinazolindwa na sheria ya kimiliki na kishiriki sura namba 218 kwa vyombo vya utangazaji. Na tumeondoa utaratibu wa kutoza kwa kutumia mapato ghafi. Awali kwenye kanuni za zamani ilikuwa tunaangalia mapato yako yote, wewe kama redio, wewe kama television, umepata mapato gani, regardless kwamba umefanya concert, regardless imeletwa kutoka wapi, regardless, yani tunachoangalia wewe pato lako, ile gross operating cost au gross revenue. Alafu sisi kuna jinsi tutapiga hesabu pale, tutakwambia utalipa asilimia kadhaa. Sasa haikuwa rafiki, vyombo vingi vya habari vililalamikia hiyo. Sasa tukarudi nyuma tukaangalia tunatumia kitu gani. Na niwaambie tu kwamba katika kuchanganua huku tulikaa na baadhi ya kama nilivyosema mimi mwanasheria sio mtaalamu wa uchumi, tulikaa na wataalamu wa uchumi pia katika kutafuta njia nzuri ya kutushauri. Wao wakatushauri sasa tuhame kwenye gross operating cost au gross revenue, tuende kwenye gross advertising revenue, tuangalie mapato yanayotokana na matangazo peke yake. Mabadiliko haya sasa yanalenga kuleta unafuu kwa mtumiaji na kuwa atalipia kutokana na mapato ya matangazo pekee, tofauti na ilivyokuwa awali. Na hapa pia niwape siri kwamba awali tulikuwa tunaenda kwamba na idea kwamba twende na price, kila nyimbo itakapochezwa iwe na price yake. Tuchukue mfano, kila nyimbo ikichezwa inatakiwa ilipe labda shilingi 500. Tukarudi nyuma tukafikiria nao, baada ya kukaa na analyst niliowataja, tukashauriana kwamba je, hivi redio ambayo tunayo pale Dar es Salaam inaweza ikacompete na redio iliyoko Tabora? Tunashumu kwa mfano redio ya Dar es Salaam pale ambayo inasikika tu Dar es Salaam ina matangazo zaidi kuliko redio iliyoko Tabora. Redio ya Tabora haina matangazo zaidi, ya Sena yenyewe inacheza masaa 12. Ile ya Tabora itakuwa inacheza miziki mingi zaidi kuliko hii iliyoko pale Dar es Salaam ambayo ina matangazo zaidi. So tukisema shilingi 500 500, yule wa Tabora atakuwa amecheza miziki say miziki 100, huyu wa huku atakuwa amecheza miziki 75. Huyu wa huku Dar es Salaam atazidi kukua, yule wa Tabora atakufa. Na sisi lengo sio kuwa vyombo vya habari, kama nilivyosema, sisi tunalenga kulinda na kutetea haki za wasanii. Kwa hiyo redio zinapokuwepo na wasanii wetu na wenyewe wanazidi kukua. Kwa tukaamua kurudi kwenye matangazo. Sasa kikokotoo cha awali kilikuwa hivi. Chama cha Hakimiliki COSOTA kupitia jedwali la pili la kanuni za hakimiliki maonyesho kwa umma na utangazaji ya mwaka hiyo kimetoa mchanganuo wa kiasi cha asilimia msanii anayopaswa kulipa na vituo vya utangazaji kwa kazi anayofanya. Kikokotoo cha awali kama nilivyosema kilikuwa na makundi 10. Tulikuwa tunaangalia percentage ya maudhui ya muziki, tunakwenda kwenye pato kuu la mwaka. Percentage ya maudhui ya muziki tulikuwa tunayapataje? Kwa kupitia log sheet ambazo nyinyi huwa mnajaza, na pia kuna wakati 2016 kuna kampuni ambayo tuliipa kandarasi. Kampuni hii iliweza kucapture data za Dar es Salaam kila nyimbo inapokuwa inachezwa. Sisi tulikuwa kwenye ile kampuni tulikuwa tunapata. Kwa hiyo kwa mwezi tunakutumia wewe, tunakwambia bana, umecheza nyimbo hizi. Wewe utasema labda sijacheza. Kwa siku sasa tunaangalia umecheza nyimbo hizo, utasema labda sio, tuta reconcile. Kwa hiyo kupitia ile reconciliation yako tutakapoafikiana kwamba mimi nyimbo hizi nimecheza na sio hizo, tutaangalia sasa una operate masaa mangapi. Assume labda redio yako inafanya masaa 12 au masaa 24. Kama ni masaa 24, kupitia zile nyimbo za siku ambazo umecheza tutajua labda unacheza masaa 5. Kwa hiyo tutafanya 5 chini ya 24 mara 100. Percentage tutakayoipata itafall pale kwenye maudhui ya muziki kwamba ni moja, labda ni 1% mpaka 10%, tulikuwa tunagusa pato lako kuu kwa 1%. Hivyo hivyo inakwenda. Lakini sasa hivi sasa ndio nilivyoeleza, tumebadilisha. Ndio mfano ulikuwa naongea kwamba ni 5 chini ya 24 tutapata mara 100 tutapata asilimia ambayo itakuwa ni 20.8%. Kwa kama ni 20.8%, tunarudi hapa juu, tunarudi hapa tunaangalia ni 20.8%. Ina maana 20.8 inaanguka kwenye 21 mpaka 30.